The Ghost. Gloria the Ghost. Gloria the Ghost. Oh.
Wewe mbona unaingia kwa watu bila hodi? Una shida gani? Umetumwa? We mtoto, nyumbani kwenu ndo wamekufundisha uje kwa watu bila kusalimia, bila kugonga hodi, unaingia tu. Una matatizo gani? We ni nani? Ni mtoto wa nani?
Najua unijui mimi ni nani, ila utanijua tu. Najua unawaza mchumba wako ana siku ya pili hajalala nyumbani. Ngoja nikwambie kitu. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Mchumba wako analukaluka kwa sababu anajua alichokifanya, ila nitamuonyesha. Ni upande wa pili wa Gloria unazungumza.
Matumaini yapo. Wananiambia mtoto yupo anaonekana. Kwa hiyo ndo wasiwasi kabisa. Yaani katika 100%, 70% tayari tushaanza kupata mwanga. Yaani relax dada yangu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ila mimi nafikiri inawezekana hapa nyumbani kuna kitu kilimkwaza. Ndio maana kaamua kuondoka. Ila mimi nitafuatilia, lazima patikane. Nijue kwamba nalala wapi na nashinda wapi. Mimi napenda kufurahi kwa tabasamu kama hivi. Sikuzoea kununa. Sana dadangu.
Yaani akipatikana nitafurahi.
Koloneli.
Sifa. Za siku ndugu yangu.
Nzuri bwana, za siku nyingi kwaje?
Za kutoka koko.
Shwari.
Aise jashikolo ngosha.
Shawisa sana Nyanda.
Karibu sana bwana mwanza nagere wegi kwanza ngosha jasa kwali lolo ngosha.
Wavecha, wavecha gete.
Mambo kinero lolo ngosha.
Shawisa gete. Mambo yanaenda safi.
Singane kine mwani kwenoko. Ah, siko mlishapendeza.
Aise poa kabisa.
Nyi wazetu mlishapendeza. Ah, huko mambo naona sio mabaya bana.
Hatari sana.
Mlishapendeza huko bana.
Bwana umekuwa umerefuka.
Ah, karibu sana bana.
Unajua kipindi kile naondoka ulikuwa mdogo sana.
Ah, nilikuwa mdogo, sasa hivi tumekuwa ndugu yangu. Si unakumbuka?
Poa, hey.
Hapa ndio nyumbani kwangu ya Sasikwa.
Sawa sawa.
Hapa ndio nyumbani kwangu.
Haya, poa poa. Hamna shida.
Karibu sana nyumbani kwangu ni hapa.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nje hapa kuna upepo.
Karibu, kaa kwenye kando hapa niweke begi ndani.
Haya, sawa sawa.
Niweke begi ndani. Si unajua tena? Ndugu yangu karibu sana.
Bwana Koloneli, mimi nimekaribia.
Ah, ndugu yangu toka tuongee kipindi kile. Mimi nikafikiri utani za huko tokako ndugu yangu.
Da, kwanza nashukuru sana huko nilipotoka ni njema kiasi.
Chema kiasi.
Kwa sababu kama nilivyokuwa nimekupigia simu nikakuelekeza nikakwambia kuwa nina matatizo, kuna kitu fulani kinanisumbua.
Anti uliniambia kuna matatizo.
Kwa hiyo Nilikuwa nahitaji msaada wako.
Ndio. Ndio uliniambia kwamba una tatizo, kwamba nitakusaidia.
Lile swala bwana ni la haraka sana. Kitu kikubwa ili tusipoteze sana hata wakati, kwa sababu hata huku sitokaa sana.
Sifa. Ndio Sifa.
Mimi nina matatizo ambayo yananisumbua hasa kifamilia zaidi.
Ndio.
Mimi nilikuwa na shida ya mtaalamu, yani mganga.
Mtaalamu. Ndio. Mtaalamu mganga wa jadi.
Au nielekeze Kwa mganga wa jadi.
Kwa mganga wa jadi.
Mimi na imani kwa sababu wewe ushakuwa na kipindi kirefu hapa na hujatoka.
Ndio Sifa.
Afu mimi kule nipo miaka mingi.
Ndio.
Wewe utakuwa unamjua mganga, afu sasa hivi ushakuwa.
Ndio.
Hayo maelekezo lazima uelewe.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe maelekezo kama kuna mganga yoyote unamjua, mimi niende pale.
Mganga wa jadi yupo.
Yupo.
Yupo ndugu yangu.
Ndio.
Yupo, mimi ndio ananifanikishia mambo yangu.
Ah, sawa.
Kiniona hivi napata biashara. Ndio ananifanikishia, naenda hapo na nachukua dawa. Wananipa dawa. Matofali yangu yanapata wateja, nauza. Ndio unavyoona hivi nimejenga, nimefanyeje kwa sababu naendaka kwa mganga hapo ananipa dawa.
Basi sawa, nitashukuru sana kwa sababu unajua safari yangu ilikuwa ndefu sana, kama ulivyokuwa umenielekeza, vuka sijui mlima gani, siku hizi nipo huku juu. Basi nimevuka milima hiyo, angalia hata huku na nini ilivyokuwa ni balaa tupu yani.
Pole sana Sifa. Sifa. Yani Sifa nimekukumbuka toka 2014 ndugu yangu, ni zamani sana.
Kitambo sana.
Yani ndugu yangu itabidi kwa vile umenikuta nilikuwa nimeloweka maudongo kule. Sitakupeleka kwa huyo mganga. Nitakuelekeza tu ile sehemu uende. Ndugu yangu, sio mbali kutoka hapa.
Basi mimi maelekezo yako nitayazingatia, sitoweza kupotea.
Kwanza nimefurahi mno. Yaani nimefurahi mno kukuona kwa sababu yani nimefurahi mno kunikuta hapa. Sikutegemea kama Sifa utakuja. Sifa.
Naam.
Nakumbuka kipindi kile bado tunaimba imba.
Nakumbuka.
Ndugu yangu, karibu sana Sifa. Nakukaribisha sana.
Asante.
Mahabukanga, mahabukanga, katudula, mahabukanga, esekatunoja. Bamayo baniwelaka, manone, jakaku, ukaleme, nane nakeja. Nane nakeja. Bayo, baniwelaka, manone. Eyo, oniwelake, manone. Ore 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 babo, sokore ore mae, ebe nani ore mae, sokoriwe ore mae.
Odi.
Karibu. Tupo mgeni.
Asante sana.
Haya tupo. Sema shida yako.
Mimi shida yangu kubwa hapa nilikuwa nahitaji kinga.
Kinga?
Ndio.
Leo malaka. Nalebo na mle ni tugitale sana.
Ni kweli.
Kweli?
Ni kweli kabisa mganga.
Mobula kani kini. Unekene mwana yo nzimu wale mfalani obecho wankoha. Ahale mfumo ntale. Pyepya abafumu abanke bani mande mpaka mako oyo mwanza oyo ta oyo mlokolo mpaka pye pande zoche. Bani manile kete. Unene lolo ho mfumo lolo shikaga. Aliyo mpe shida yako lolo.
Mimi shida yangu kubwa nilikuwa nataka unisaidie kinga, lakini sipo mimi peke yangu, nipo na rafiki yangu.
Kinga. Sawa.
Sawa, asante sana, sisi tunashukuru.
Tena yo ila tekwina utizakoneba.
Siwezi kukusahau.
Ukwibona. Yani utizakoneba amo kajoka nichonga lichokwenoko. Nana nisa no ante kucholwa keko.
Hapana, hapana.
Kwanguna lekwina kinga ene yo ya mpaka kucha. Iyo ni kinga hiyo. Iyo ni kinga hiyo banajua. Yani hapa anajua mtu yoyote. Yani nakwambia hivi. Na wewe utaenda utakubali tu. Ngoja nikupe sasa. Unasema na mwenzio?
Ndio, nipo na mwenzangu.
Mko wawili.
Tupo wawili.
Yani moshika galolo bebo lizakondolo nini? Tulia kwanza tuzondola. Haya, hii hapa. Hiyo ni ya kwako. Ya mwiweye. Yani kocho tungomu. Olala nayo. Wetunga. Olala nayo. Yani hene ukafanikisha ulizakoneba. Yani ulizakoneba kete.
Siwezi kukusahau.
Angole mpa uwezi kulisahau. Ukiyebe kejelolo. Yani oshika baba. Ulala baba leka pandika pye sata jako. Ijalo kufuataga emizimu yaneleka gwato. Unasikia?
Ah.
Wewe nenda sasa.
Haya, sawa.
Ehe, nenda.
Haya, sawa.
Ehe.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Haya, asante.
Wewe nenda.
Haya, asante. Haya. Sasa hivi sisi tupo salama. Yanamaanisha kuwa huko nilipoenda kila kitu kimeenda vizuri. Na mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatusumbua. Hakuna aina yoyote ya mzimu ambayo inaweza ikatusumbua sisi.
Uhakika au vipi?
Nina uhakika na nimefanikiwa kupata kinga. Kama nilivyokuwa nimekwambia, watu wa kule mimi nawaamini kupita maelezo. Hii ni kinga. Na kinga hii ina masharti.
Masharti gani tena?
Masharti yake yako hivi. Hii kinga unatakiwa uifunge hapa mkono wa kushoto. Unaona hii? Ukishaifunga hii, hautakiwi kuifungua na hautakiwi kuivua. Popote unapoenda unatakiwa uwe nayo. Uwe umelala, uwe unafanya harakati zako zingine. Yaani kwa hapa hakuna kitu chochote cha ajabu ambacho sisi kitatokea na tutaishi kwa amani.
Ah? Kwa hiyo mwanangu anataka kusema yeye sasa hivi uhakika au vipi?
Hapo sasa hivi uhakika. We tamba unavyoweza kutamba. Fanya kila unaloweza kulifanya. Na sasa hivi mchongo wote tunaupokea na tunaufanya bila kuhofia kitu chochote. Hii haina nguvu za giza tena.
Bwana ndugu yangu. Ah! Hapo mwanangu kidogo toka umecheza pele baba. Mpaka nyumbani mwanangu kurudi naogopa babangu. Wewe acha.
Ah, sio mchezo. Mjomba, mpaka hapo sisi tuko salama.
Baba hapo uhakika hapa. Hapa sifanyi kosa tena. Nipe mchongo mwingine.
Kwa sasa hivi kazi hamna, ila michongo ipo mingi tu mimi najua. Au vipi? Basi poa, hamna.
Najua mioyo yenu ina furaha na nasherehekea juu ya swala mlilolifanya, tena bila kujali kuwa kuna mtu anapitia wakati mgumu sababu hajui hatima mwanae hadi sasa. Hamjawaza hata kidogo ni jinsi gani anavyoumia na kumwaga machozi kwa ajili yenu. Lakini yote sawa, mimi si mmeniweza, ila acha niwakumbushe, jicho la Mungu halijawahi kufumba hata siku moja. Jicho hilo hutazama kila kitu mnachokifanya na mnachoendelea kukifanya. Malipo yapo mbali. Upande wa Gloria unazungumza.
Kila siku imekuwa msiba, machozi kwa mama Gloria, mawazo tele kwa kichwa, jambo ni zito, ni vita. Mtani wamemsaka, kwa picha wamemkosa,